Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mohamed Sufiani, mfanya biashara, kipindupindu, kaswende, malaria, homa ya tumbo, kutokana na mazingira. Kama mazingira mabovu, tusikanyage maji machafu, tusishiriki mambo ya uchafu uchafu kwenda kwenye madampo nini, na kufanya usafi mazingira ambayo unafanyia biashara. Tunasafisha mazingira, yani haufunui biashara mpaka usafishe kwanza mazingira ndio unafungua biashara unauzia wateja.
Jina langu naitwa Finet Venant. Navyofahamu magonjwa ya mlipuko, sasa katika kipindi cha mvua unakuta magonjwa ambayo yanasumbua sana sana watu ni kama kipindupindu, kichocho, ambapo magonjwa hayo yanatokana labda kutuama kwa yale maji, kama yakikosa njia ya kupita labda mitaro, unakuta yametuama sehemu moja. Kwa hiyo hayo magonjwa yanaweza kusababisha nini kama kipindupindu. Alafu hayo maji, kutokana na hayo maji machafu, unakuta labda mbu anaenda kutuama pale, ambapo ule mbu pengine unasababisha malaria. Mimi labda kama malaria, wakati wa kulala nashusha neti. Alafu kichocho hicho, kuepuka kuchezea hivyo nanili kama madimbo, unakuta labda maji yametuama sehemu moja, inabidi usisogelee.
Kwa jina naitwa Rashidi Chayeka. Rashidi Chayeka. Ndio. Magonjwa ya mlipuko ni yale magonjwa ambayo yanatokea hasa hasa katika kipindi cha mvua. Kwa mfano, kuna ugonjwa kama kichocho, kuna ugonjwa kama kipindupindu, ambayo haya magonjwa yanatokana na kutokutunza mazingira vizuri. Kwa mfano, labda kwenye maji kutuama katika mitaro, maji machafu. Maji machafu yale watoto wanaweza kaenda kachezea pale. Hiyo pia inaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa, kwa mfano kama kichocho na kipindupindu. Pia utunzaji mbovu wa mazingira, kwa mfano labda watoto huwa wanakula vitu bila kuosha, kwa mfano matunda, maembe na vitu vingine pia. Kinga na magonjwa hayo ni kusafisha mazingira husika ambayo wewe unatokea au unaishi, kuyaweka salama na kuwaelekeza watu au kuwapa elimu fupi kuhusu magonjwa hayo.
Hapa anauza njegere, maharage mabichi, nyanya, kila kitu. Nafahamu. Kwa mfano kipindupindu, kichocho. Kwa njia ya uchafu tuseme, kwa sababu kipindupindu kama mvua ikinyesha hivi mazingira nini unapata mgonjwa wa milipuko. Tunataka tuwe wasafi. Kama hivyo unakuta sokoni, mazingira yako ya sokoni unaweka masafi, basi kujiepusha na uchafu. Baadhi kidogo, sio sana. Kwa hapa sokoni kwa kweli hamna. Ila tunaonaga kwenye TV basi. Yani hapa zaidi tu kwa kujikinga, yani kuweka mazingira safi. Labda uangalie chakula chako sile kama kilichopoa, unaweka mazingira tu vizuri.
Naitwa Dr. Kamugisha Elizos Dominic. Ni mganga mkuu wa kituo cha Amani iliyopo Area D, karibia na kwa Waziri Mkuu. Leo ningependa kuzungumzia hasa magonjwa ya mlipuko yanayoweza kupatikana hasa katika kipindi hichi ambacho cha mvua.
Tunaona kuna maji yanatwama ambayo yanaweza kusababisha magonjwa fulani ya mlipuko. Magonjwa haya ya mlipuko yanaweza yakawa kipindupindu, yanaweza kawa magonjwa ya mlipuko ya matumbo, watu wanapata shida ya matumbo, kuhara, lakini kichocho. Lakini tunafahamu pia panapokuwa na maji mengi yanayotwama, hata pia mazalia ya mbu pia yanaongezeka. Kwa nikianza na changamoto ya kipindupindu. Tunapokuwa na kipindi hichi cha mvua ambacho mvua inanyesha inatengeneza madimbwi, maji yaliyotwama, na usafi unapokuwa kipindi kama hichi cha mvua, pia hata changamoto, kunakuwa na changamoto ya uchafu mwingi yanakuwa pia unaambatana na haya maji yanayotwama. Kwa hiyo tusipokuwa makini tunaweza tukapata magonjwa haya ya mlipuko kama kipindupindu. Na tunafahamu dalili za kipindupindu. Sababu kwanza za kipindupindu pia ni kuwa na mazingira ambayo sio masafi, mazingira ambayo yanavutia au wadudu kuzaliana. Kwa na moja ya dalili ya kipindupindu tunafahamu watu wanapata changamoto ya kuhara, na tunasema mtu anaweza akawa anahara na kutapika sana. Na moja ya namna ambavyo mtu anaweza akaharisha, choo chake kinakuwa kama cha maji ya mchele. Anaharisha sana na anatapika sana. Kwa mara ambapo mtu anagundua ana changamoto hii, basi ni vizuri akafika mapema hospitali. Lakini wale pia wanaomzunguka wachukue tahadhari. Moja ya tahadhari pia ni kuhakikisha pia tunanawa mikono vizuri, lakini tahadhari nyingine ni kuhakikisha pia mazingira yanakuwa safi. Na hapa pia nitumie fursa hii pia kuwaomba viongozi wa mitaa, viongozi wa kata, watendaji, tusaidiane na watumishi wa afya kutoa elimu kwa watu, especially namna ya kuweza kuweka mazingira safi. Na hasa katika kipindi hichi cha mvua, tujitahidi sana kuweka miundombinu mizuri ili kuepukana na haya magonjwa ya mlipuko. Tukiweka mazingira vizuri na tukishirikiana na maafisa afya, naamini hii changamoto ya kipindupindu inaweza ikatuepuka. Lakini sio hiyo tu, mtu tunaweza tusipate magonjwa ya kama hayo ya kipindupindu, lakini pia tukapata machangamoto ya magonjwa ya mlipuko wa matumbo. Tunaona especially katika kipindi hichi tunapokea wagonjwa wengi wanaharisha sana, wanaishiwa maji, mtu anakuja yuko katika hali mbaya. Kwa maana yake unaweza usipate hiyo, lakini ukapata magonjwa mengine ambayo yanafanana na hayo, ambayo pia yana hatari. Kama mtu anaharisha sana, anatapika sana, maana yake atapoteza maji mengi. Akipoteza maji mengi, maana yake pressure itashuka, na tusipomwahi tunaweza tukajikuta tunampoteza huyu mtu. Kwa hiyo ni vizuri na si tu kuishia kuwabainisha hawa watu, lakini hata wale watu ambao pia wanawahudumia wagonjwa namna hii pia wachukue tahadhari. Moja ya tahadhari kama nilivyosema ni kuhakikisha tunaosha mikono yetu na tunaweka mazingira safi. Kuna magonjwa kama vile kichocho, tunafahamu kabisa vimelea vya kichocho vinaishi kwenye maji. Vikiishi kwenye maji baadaye vinakuja vinaenda kwa mwanadamu au vinadhaliana kwa mwanadamu, vinaenda kwenye konokono, na tunafahamu kipindi kama hichi mfano konokono wanakuwa wengi. Kwa kama mazingira sio mazuri, maana yake pia kuna uwezekano pia wa kupata dalili, kupata wagonjwa wenye kichocho, kwa sababu tuna maji ambayo yametwama, ambayo pia yanaweza kageuka kwa mazalia ya hawa wadudu. Na tunafahamu dalili za kichocho ni pamoja na watu kukojoa damu. Kwa hiyo ni vizuri sana pia tukachukua tahadhari, na moja ya tahadhari pia ni kuwafahamisha watu kama ambavyo tunawafahamisha dalili za magonjwa haya ambavyo watu wanatakiwa kuyafahamu kwamba ukipata kichocho mtu anaweza akalalamika kwa sababu hao wanakimbilia kwenye mishipa ya damu. Kwa katika mishipa ya damu pia wanakimbilia kwenye njia za mkojo. Kwa moja hiyo unakuta mtu anaweza akawa anakojoa damu, wengine anazalisha wale wadudu wana kwenye choo kikubwa. Kwa kama mazingira pia hayako vizuri, maana yake maji yanapoendelea kunanili, tunaona miundombinu, vyoo haviko vizuri, maana yake wale wadudu wanazidi kwenda kwenye maji. Kwenye maji, maji yaliyotwama, maana yake cycle inaendelea kuwa kubwa, maambukizi yanaendelea kuwa makubwa. Lakini sio hivyo tu, tunafahamu pia Dodoma Malaria yani malaria kwa kiwango cha malaria kiko kidogo sana, prevalence ya malaria ni ndogo sana. Lakini pia kipindi hichi ndicho ambacho mbu wanazaliana kwa wingi. Maana yake tukiwa na sehemu za madimbwi ya maji yametwama sana, pia na mazalia ya mbu yataongezeka. Kwa hiyo ni vizuri pia tukachukua tahadhari kuepukana na haya magonjwa. Na katika yote kuna dalili, lakini pamoja na dalili kuna tiba, lakini pia kuna hatua za kufuata, kinga. Kinga ndo hizo ambazo tunawasisitiza kuweka mazingira yawe masafi. Tusisite kufika mapema hospitali kwa ajili ya kupata huduma pale ambapo tunaona dalili hizi ambazo nimezieleza kwa hayo magonjwa ya mlipuko.
Labda kwa hapo serikali watusaidie kufanyaje kujenga madaraja ili yale maji mvua zile zinaponyesha sana maji yasiyo yanatuama sehemu moja, yawe yanapata njia sahihi ya kupita. Hivyo basi.
Kweli ninachoomba ili soko letu ili waliangalie, manake humu mvua ikinyesha kuna dampu hapo chini, nzi kama wote. Yani naomba tu watusaidie kwa kweli, mitaro hiyo ya kutosha inayopitisha maji machafu.
Tunaiomba itufanyie mazingira mazuri ili tuweze kuzidi kufanya biashara. Tunaomba serikali watusaidie kwa hilo, maana kuna sehemu maji yanatuama kwenye dampo hapo hivi, mazingira hayako vizuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali itufanyie mchakato waweze kuparekebisha hapo kwenye dampo ili mazingira tuzidi kufanya biashara, maana kuna wakati harufu nini mazingira.
Ningependa kusisitiza wenye viti wa mitaa, wakata, wakuu wa wilaya, na pengine pia mkuu wa mkoa, kwa upande wa mkoa huu wa Dodoma. Ni kweli kuna mazingira ambayo especially katika area yangu hii kuna mazingira ambayo yana maji mengi sana yanakuwa yanatwama. Na katika kipindi hichi pia hata namna ya ubebaji taka, ukijaribu kuwauliza wagonjwa wengi ambao tunawakuta wanasema hata gari la uchafu inakuwa changamoto kupita, wanasema njia zinakuwa hazipitiki. Kwa hiyo unakuta watu wanabaki na uchafu, uchafu unaendelea kubaki kwenye maji. Kwa maana yake tunaendelea kutengeneza mazingira kuwa mabaya zaidi katika magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo ningependa kushauri serikali tukishirikiana na watu wa afya kutoa elimu kwa wananchi especially namna ya uhifadhi wa taka kipindi hichi, lakini pia kusaidiana pia especially kwa kutengeneza njia za upitishaji wa maji taka, kuimarisha hiyo miundombinu ili kuepukana na hizi changamoto za magonjwa ya mlipuko. Kwanza ni kuwa na uelewa na haya magonjwa ya mlipuko. Na tuseme tu kwamba haya magonjwa ya mlipuko yanaweza pia yakapelekea baadhi ya wenzetu kupoteza maisha. Kama nilivyosema, kwa mfano kama kipindupindu, watu wanatapika sana, anaharisha sana, kitu ambacho kinapelekea mwili kupoteza maji kwa ghafla kwa kiwango kikubwa. Maana yake asipopata tiba ya haraka, huyu mtu anaweza akapoteza maisha. Kwa rai yangu kwa raia ni kuelewa hizi shida, lakini tukielewa ni kuelewa pia na njia za kupambana. Njia za kupambana ni usafi. Tujitahidi sana kuyaweka mazingira yetu safi na kuwashirikisha viongozi wetu pale tunapoona kuna sehemu ambazo zinaweza zikahatarisha, kwa maana ya kwamba kuwa na sehemu ambazo zinatuamisha maji, kuongea na viongozi watusaidie kuhakikisha mazingira yanakuwa rafiki ili kuepukana na magonjwa haya ya mlipuko.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.